Hanunui jezi, kiongozi analipa mshahara. Kwa hiyo sisi tumekuja kutafuta furaha.
Tumeshinda.
Sisi hatujafungwa na Yanga kwenye pichi, nakataa.
Yaani tunaogopa.
Sisi Yanga ametufunga kwenye mbinu, kabineti yao ya roho mbaya. Picha linaanza, wametetea marefa hao wote, marefa wote Yanga, maraizimeni, marefa wote Yanga, kabineti yote.
Mandala.
Viongozi wa Simba mpo wapi? Hivi viongozi wa Simba mwahurumii mashabiki? Jamani, Ahmed Ally hawahurumii mashabiki? Mnashinda kupambana kwa dabi tushinde hii. Mnashinda kuleta fitina kweli? Mnashinda kuhangaika tushinde dabi.
Fitina gani mnataka?
Fitina. Dabi itakuwa, yani dabi ina fitina. Yaani ukitoa uwanjani fitina.
Mbe shabiki wa Simba kushikia huyo shabiki.
Ndio useme hizo fitina ni zipi?
Mechi hizo hapa anatembea. Kama wewe mdogo hujui, dabi watu wanatembea. Sisi Simba tunajifanya wazungu.
Kutembea kwenda wapi sasa?
Tueleweshe wapi?
Tunajifanya watu wanahangaika dabi halali. Dabi watu halali, watu wanahangaika. Watu wanaita propaganda.
Wanahangaika
Wao Almasami unavyoniuliza, marefa jana ametangazwa kina nani? Yule unamwona refa katikati ya Ragija, kazi yake kuinyonga Simba. Wale malezimeni wa pembeni kazi yao kuinyonga Simba. Refa msaidizi si nani, kazi yao kuinyonga Simba. Ile kabineti ya Yanga imekandwa, wale marefa umeona amekuja. Ndio kisikia kwenye uongozi umepambana, ndio vile. Leo Yanga amekuja, mambo yao yashaseti yote, amekaa tu anakunywa juisi.
Kwa hiyo goli ilikuwa sio goli halali.
Wewe hujaona? Wewe hujaona?
La nje.
Wewe hujaona? Si offside ile.
La ushirikina hiyo.
Offside ile.
Offside.
Hiyo ni offside, wewe hujaona kabisa. Yaani kuna muda tuache kubishana na Yanga, hatuwawezi.
Hamwawezi kwenye kitu gani?
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi.
Si mmefanya usajili. Mmefanya usajili.
Wewe unafungwaje na timu mara sita mfululizo?
Mandala una Kante. Umeona
Unafungwaje na timu moja mara sita? Naamini hata na Mungu akicheza na Yanga mara sita afungwe mara sita.
wewe shida uongozi. Mandala.
Uongozi wanashinda kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi.
Shida maiki chini.
Dabi hatukupambaniwe.
Kwa maana wanashindwa kufanya ushirikina.
Ah, sio shirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri figisu.
Sasa mnapambana vipi?
Wewe mwandishi unanielewa mimi? Nimekwambia Yanga amefanya figisu, wameleta marefu wanawataka wao.
Ah, kwaona sisi mnataka na nyinyi mnataka mletee marefu
Ah, fitina, watu wanataka kupambane fitina kabineti.
wape pesa au
Bado fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa? Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira wa Tanzania. Yanga wanajua
Kwa viongozi wenu wameshindwa kufanya kazi ile ambayo inafanywa na viongozi wa Yanga.
kiko wapi? Mechi ya sita kama wanaweza kazi tungeshinda. Kiko wapi? Kiko wapi?
Huu ni uongozi mpya, lakini umeuamini.
Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi? Hao uongozi mpya tumefungwa. Hao viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie? Tumlaumu nani? Hata tuambieni viongozi.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Sasa uongozi
Tumlaumu nani? Nani sisi tumlaumu? Tumlaumu wachezaji. Tulaumu wachezaji?
wachezaji mmeona wamecheza vizuri.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Kwa hiyo uongozi ndio wenye shida.
Tumlaumu nani? Shida uongozi wanashindwa kuleta fitina. Babu inataka fitina au inataka roho mbaya.
Babla yupo.
Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, wale marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Faulo tukicheza Simba faulo. Goli la offside. Akimtu kakata kwenye box kibuku sio penalty.
Lakini Mandala mshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sivyo.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi kitu na wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Mchezo
Hatutaki.
Kwa hiyo ni bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sasa tutashindana nini sisi?
Mandala hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Ulie Mandala.
Tuacheni.
Vizuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine ya
Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu, sisi na dunia yetu.
Kwa hiyo matumaini ya ligi hayapo tena.
Basi. Ligi ipo, kwani ligi ya Yanga peke yake?
Bingwa lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Ligi ipo. Hamna mateja, sasa hatutaki tushindane nao. Sawa. Sawa.
Mara 10.
Waacha wamefurahi wao viongozi, wafurahi nyinyi, tumefungwa mara sita.
Kwa hiyo Yanga bora.
Viongozi hawajacheza, wanacheza ni wachezaji.
Kwani wanatengeneza kabineti ya mechi nzima structure ni nani?
Wanaopewa mbinu za kwenda kupambana ni wachezaji.
Nisikilize mwandishi wangu, onyesha kitu kimoja. Ukichaguliwa kiongozi wa timu umekuja kutafuta matokeo. Timu ikifungwa kiongozi unahusika 100%. Kama hujui, usije kusema mimi kiongozi sichezi.
Wewe umechaguliwa kiongozi wa timu, sio kiongozi wa nchi.
Sasa unaona anacheza tu hivi hata bila kocha.
Nisikilize. Nisikilize. Kiongozi timu ikifungwa anahusika 100%.
Mmefanya mabadiliko ya uongozi juzi juzi, nataka kusema waliopo pia hawatoshi.
Na ndio maana nimekwambia kosa la uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya kuifunga Yanga.
Bado mapema usihukumu
Mapema tumefungwa mara 6.
kwamba waondoke waliotangazwa pia.
Sijasema waondoke, wanataka watengeneze kabineti ya kupambana na Yanga. Kabineti ya mbaya watu wanaweza kupambana na Yanga.
Mandala yako anakwenda kichwani.
Ah, bwana mimi shughuli shaisha.
Kevo ulimwambia Kevo unamwambia kichwa. Kevo unamnyolea kabisa nywele kichwa.
Shughuli imeisha bwana.
Wewe nini unamwambia nini unamwambia nini Kevo?
Hamna kitu.
Kevo wewe Simba amekalia kichwa.
Hamna kitu baba. Ah, hamna kitu, hamna.
Simba Yanga amekwenda kichwa.